Ladies and gentlemen, welcome again back to my YouTube channel Simeon 007. Oh, mimi hata nimechanganyikiwa. Sikudanganyi, nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. Now it's only Senior Dave who can help this child. Who can help this hawa watoto. Wachana huyo bwana huyo. Huyo jamaa, unajua kitu ambayo amefanya huyo jamaa. Huyo jamaa akili amevuta bangi, amevuta, amekunywa pombe, amekula miraa. Yaani huyo jamaa akili yake imeruka. Lakini akipelekwa kanisa ombewe anaweza kuwa normal. Hakuna haja tudanganyane. Kwanza Senior Dave, nadhani hiyo case wewe ndio lazima usaidie huyu mzee. Kwanza tafuta DCI Fred. Ukishamtafuta, hii case ni kubwa, sidhani case ndogo venye usichukue hii case rahisi. Manake mtoto ambaye ako na miaka 2 aachiliwe, hata kama mtu amekwambia sio damu yako. Wewe mwanamke ambaye umejua wewe ulilea ile wakati wa kuzaa, ulibeba mtoto miezi 6, miezi 9 ama miezi 8 ama miezi 7, I don't know. Wewe umebeba hiyo mimba hadi ukaenda ukapasuka huko usiku. Tena unaacha umesahau ile mtoto yako, alafu unafuata TV na meza ya mbao na viti mbili ambayo iko na kunguni, unafuata kwa sababu unakula. We ni pumbavu zaidi gani? Unafuata TV 24 inches na viti na meza ya mbao na nyumba imewekwa curtain, imekatwa na curtain na one toilet, room haina master. Unafuata hiyo na mzee ambayo iko na nywele meupe, ati kwa sababu anakupea kitu kidogo, umesahau watoto wako. Huyu mzee kama angekuwa serious na wewe, venye ulimwambia uko na mtoto hapo, ulifanya vizuri, correct. But huyu mzee angekwambia enda uchukue hao watoto ukuje nayo hapa, nini kuona hao watoto. Number 2, angekwambia sasa mimi hii ni nyumba ya bibi yangu ya kubwa wa kwanza, wewe unaenda kurentia nyumba mahali. Kama angekuwa haja na wewe, huyu mzee asijui umemroga nini, huyu mzee atakukula na atakuacha. Or wewe, mambo ni mawili hapa. Is either huyu mama anataka kukula huyu mzee amwache akimaliza, or huyu mzee anawesea huyu mama time. Huyu mama lazima arudi kwa bwanake. Na Fred DCI and Senior Dave, please angalieni venye unasaidia huyu mama, huyo hao watoto. Hakikisheni huyu mzee anajifanya yeye amejua sheria na kuna sheria amejua. Mtu ambaye amejua sheria hawezi fanyia bibi ya mtu hivyo. Unanyang'anya mtu bibi kwa sababu kuna TV 24 inches kwa kuta. Hiyo Baba Kafue tutakubali bibi yako na utamtafuta. Mimi nataka ukuje uchomwe kwa hiyo nyumba, uchomwe, uchomwe. Nipatie ni namba ya huyu bibi Mama Kafue, tupange deal na yeye, aende chome Baba Kafue hapo ndani, chome kila kitu, ndio ajue sheria ni nini, ajue aanze na wapi, achome hiyo nyumba, achome petrol pup, achome na usiku, chome kila kitu. Pumbavu wewe! Kama ulikuwa unataka huyo bibi ya mtu, ungemchukua na watoto wake wote. Hata kama alisema huyu mzee, huyu jamaa ambaye ana akili timamu anaweza control nyinyi hapo, hata kama surely huyu jamaa hata vita anaongea, ukiweka masikio yako unasikia, unasema tunamhurumia tu, anapeleka apeleke kanisa, atolewe upepo ya being abnormally. Atolewe upepo akuwe sawa. Jamani, hii maisha ya ndoa ni ngumu. Naoa kweli mimi? Ah, mimi sidhani. Mimi sidhani. Mimi sidhani. Kama wanawake wote wana sijui ati kosa anasimama anatoa hizo matako zake inakaa kama chupa ya Guinness. Ati na sijui mili. Mtu unaweza lisa mtu na 2 weeks hadi anaone. Pumbavu we mzee. Umekula mali ya wenyewe. Fred Zinadef, tafuta Fred, umunyorose huyu mzee. Mfuate sheria. Hakuna hata William Samoei Arap Ruto ako chini ya sheria. Hakuna mtu ako juu ya sheria.
Kila mtu ako chini ya sheria. So what about this mzee? Hata to make it worse, is a retired. Sasa we're dealing with this very, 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 very nice. Otherwise, continue subscribing, like this video, comment, share.